Jina langu naitwa Sofia Kashenge, mtendaji mkuu wa Wakala wa Mbegu. Na Wakala wa Mbegu ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, na kimsingi kama serikali tunatoa pole sana. Tunatoa pole kwa Wanahanang. Wanahanang ni wakulima na sisi tunatoa huduma kwa wakulima. Asilimia kubwa ya watu walioathirika hapa ni wakulima, pamoja na kwamba ni wananchi wote. Kwa hiyo sisi kimsingi tumeguswa sana na tumeguswa tukaona basi na sisi tutoe chochote tulicho nacho kukileta hapa Hanang'. Kwa kuwajali wakulima wetu especially wa maeneo haya, tumeweza kuleta mbegu ambayo pia ni maelekezo ya serikali chini ya Wizara ya Kilimo. Tumeleta mbegu za alizeti kilo 1,000 zenye thamani ya takriban milioni 5. Tumeleta mbegu ya mahindi kilo 1,000 ambayo na yenyewe ina takriban thamani shilingi milioni 3,500,000. Lakini vile vile tumeleta mbegu ya ngano takriban kilo 15,000 ambayo ina takriban thamani ya shilingi milioni 60. Lakini kwa ujumla wake pia tumeweza kuleta pia tumechukua ngano ambayo ni milling grade kwenye kutengeneza mbegu, basi tukaisaga tukapata kilo 8,000 na yenyewe tumeileta hapa ili iweze kuwasaidia kama unga kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo vyote tulivyoleta vina thamani kama ya shilingi milioni 85. Kimsingi sisi kama ambao ni waanzilishi wa mnyororo wa chakula katika upatikanaji wa chakula kwa maana ya uzalishaji wa mbegu, tunaamini kabisa kwamba mchango huu utawagusa wengi, lakini utawagusa kwa mfumo endelevu, kwa maana wale ambao wamepoteza walichonacho basi angalau anaweza akarudi shambani akaanza tena upya. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kwanza kumpa pole sana Mheshimiwa Rais, lakini na viongozi wote wa serikali pamoja na viongozi wote na wazazi wote ambao wamepatwa na janga hili, tunawapa pole sana. Kwa hiyo tuko nao pamoja na tunaamini Mungu atatuvusha salama. Asante sana. Kimsingi unapopata janga kama hili, cha kwanza kabisa lazima utaathirika kiuchumi. Na sisi tunaamini kabisa mwanzo wa uchumi wowote basi ni uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutakapompa mtu msaada wa upatikanaji wa mbegu basi tumemwezesha kiuchumi. Na tukumbuke kwamba nchi yetu ina vijana wengi na tumeambiwa kwamba vijana na mama ndio wameathirika kwa kiasi kikubwa. Basi tunaamini katika safari hii watakapokuwa wanapona, basi cha kwanza wataangalia namna gani ya kunyanyua uchumi, kwa maana watarudi tena shambani kwa namna ya pekee ili waweze kurudisha uchumi wao katika mahali ulipokuwa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Jina naitwa Matthew Gramis, ni afisa ugavi hapa halmashauri ya wilaya Hanang', na vile vile niko katika kitengo cha mapokezi ya hiyo misaada kwa ajili ya wahanga wetu tuliowapata kwa ile janga kubwa lililotupata. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu nyingi sana kwa kampuni ya ASA ambayo imeweza kutoa mchango mkubwa katika kuwawezesha hawa wahanga wetu pindi watakapokuwa wamerecover waweze kuanza kujijenga upya, kwa sababu tunajua ni mapungufu wameyapata, wengi walikuwa ni wakulima. Kwa hiyo ina maana itabidi wakipata, watakaporejea katika shughuli zao nyingi ni za kilimo. Kwa hiyo kama ni kilimo, lazima wajihusishe na kwanza upatikanaji wa mbegu ili kwamba wajianzishe katika kilimo. Kwa hiyo ili wajianzishe katika kilimo, tunashukuru kampuni ya ASA kwamba wametoa mbegu ambazo ni asili ya maeneo haya. Sisi tunalima alizeti, tunalima mahindi, tunalima ngano, na kampuni ya ASA imeweza kujitoa na kutupatia mbegu kwa ajili ya kilimo chetu. Kampuni ya ASA imeweza kutusaidia mbegu za alizeti tani 1, imetoa mbegu ya mahindi tani 1, imetoa mbegu ya ngano tani 15, lakini vile vile wametoa unga kwa ajili ya matumizi ya haraka tani 8. Kiujumla kampuni ya ASA wameweza kujitoa na kutufariji kwa gharama ya shilingi milioni 85 ambazo nafikiri hizi nyingine zitakwenda moja kwa moja kwenye kilimo, lakini nyingine zitakwenda moja kwenye matumizi kama ile unga itakwenda kwenye matumizi moja kwa moja, kwa sababu tunajua wenzetu sasa hivi wana uhitaji mkubwa. Kwa hiyo ni msaada mkubwa, tunafarijika kwamba umetushika mkono kwa hilo. Tunashukuruni sana kampuni ya ASA. Asante.